Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, kocha wa klabu ya soka ya Simba Sven Vanderbroeck pamoja na msaidizi wake Selemani Matola ni kama wameanza na neema hivi kwenye kibarua chao cha kukinoa kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Hii ni mara baada ya kuvuna mabao 10 katika mechi mbili alizoziongoza ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Sven alikuwa kwenye benchi kwa mara ya kwanza katika mechi ya kwanza ambayo klabu ya soka ya Simba ilikutana na AFC ya pale mkoani Arusha kwenye kombe la shirikisho, ambapo klabu hiyo iliweza kuibuka na ushindi mnono wa jumla ya mabao 6-0. Kocha huyo jana aliongoza tena Simba kupata ushindi mwingine mnono wa jumla ya mabao 4-0 katika mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Baada ya mchezo huo kuweza kumalizika, Sven Vanderbroeck ameweza kuonekana kuimprove kikosi cha klabu ya soka ya Simba, kwani hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa kikosi cha Lipuli kuweza kufungwa idadi kubwa ya mabao katika ligi hiyo tangu ilipoanza Agosti 24 mwaka huu. Lipuli imefungwa mara mbili kati ya mechi tano ilizocheza dhidi ya Simba tangu ilipopanda ligi kuu soka Tanzania bara. Mshambuliaji wa Lipuli Paul Nonga alisema hawakucheza vizuri na makosa waliofanya ndiyo ameweza kuwagharimu kuweza kupoteza kwa idadi hiyo kubwa ya mabao. Nonga mwenye mabao 7 katika ligi kuu alisema wamefungwa mabao mepesi yaliyotokana na uzembe chini ya kikosi chao. Tumefungwa mabao mepesi, tumefanya makosa na Simba wakatumia makosa hayo kutuadhibu. Tuliingia na malengo ya kushinda, lakini imekuwa tofauti. Simba ilikuwa bora zaidi yetu, alisema Nonga. Uzembe wa mabeki wa Lipuli ambao muda mrefu walicheza kwa kujilinda ulichangia timu hiyo kuadhibiwa kwa idadi kubwa ya mabao. Mfungaji wa mabao mawili Hassan Dilunga HD alisema kuwa dhamira yao ni kupata ushindi katika kila mchezo, hivyo waliingia uwanjani wakiwa na malengo ya kupata pointi 3 muhimu na si vinginevyo. Kwanza Simba ilimaliza kipindi cha kwanza ikiweza kuongoza kwa jumla ya bao 1-0, bao lilofungwa na Francis Kahata Nyambura, huku ikionekana kutawala sehemu kubwa ya mchezo huo. Dakika ya 6 beki Gadiel Michael alitengeneza shambulizi zuri, lakini mpira wake wa cross alopiga Meddie Kagere uliokolewa na kipa wa Lipuli Anthony Mkwando. Sasa unaonekana huu kuwa mechi nzuri sana kwa klabu ya soka ya Simba, lakini pia inaonekana kuwa mwanzo mzuri wa Sven Vanderbroeck, ambapo jana Mbelgiji huyu aliweza kufanya mabadiliko ya wachezaji wanne katika kikosi cha kwanza ambacho kinaonekana kuwa tofauti na mechi iliyopita kombe la shirikisho FA dhidi ya Arusha United. Katika mechi iliyopita kikosi hicho kilianza na goalkeeper Beno Kakolanya, Shomari Kapombe upande wa kulia, Haruna Shamte upande wa kushoto, Tyrone Santos pamoja na Sergi Pasco Wawa. Wakati katikati kwenye dimba lile la kati alicheza Gerson Fraga Vieira, Deo Kanda, Clatous Chama. Wakati kwenye forward line ilikuwepo na Meddie Kagere, Ibrahim Ajib pamoja na Francis Kahata Nyambura. Baada ya kurejea kwa wachezaji 7 waliokuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania bara the Kilimanjaro Stars, Sven amewatoa nyota wanne na kuingiza wengine wanne kwenye mechi ya siku ya jana ya ligi kuu soka Tanzania bara iliyochezwa kwenye uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Katika mchezo waliokuwa benchi kumefanyika mabadiliko tofauti na mchezo uliopita, ambapo waliokuwepo benchi ni Ali Salim, Wilker da Silva Henrique, Kennedy Juma, Yusuf Mlipili pamoja na Erasto Nyoni. Hiyo ni kwenye mchezo dhidi ya Arusha United uliopigwa kwenye uwanja wa Uhuru. Sasa katika mechi ya jana Mlipili, Nyoni, Ndemla na Salim hawatokuwepo kabisa hata bench. Badala yao wameingia Gadiel Michael Kamagi, Jonas Mkude, Hassan Dilunga pamoja na Sharaf Eldin Shiboub. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba iliweza kufanya mabadiliko hayo machache na tukaweza kuona matokeo mazuri kabisa ya jumla ya mabao 4-0, ushindi mnono huo wa kwanza wa Sven Vanderbroeck kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia tumeona mabadiliko makubwa kwenye safu ile ya kiungo, lakini pia jinsi ambavyo timu inacheza na ina flow, na inaonekana Sven Vanderbroeck amekuwa ni muumini wa formation ya 4-3-3 ambayo imekuwa ikileta matokeo chanya, na ameanza kufananishwa na Jurgen Klopp ambaye yeye ndo anasemekana kuwa master tactician wa 4-3-3, akionyesha uwezo wake mkubwa katika kikosi cha klabu ya soka ya Liverpool. Kwa hiyo inaonekana Sven Vanderbroeck na yeye amekuwa na mfumo huo ambao unatoa uhuru kwa Simba kucheza mpira vizuri, lakini pia kutengeneza kwa nafasi nyingi za mabao. Kama ulifuatilia mchezo wa jana, nafikiri utaweza kuona mabao ambayo aliweza kukosa Hassan Dilunga HD, licha ya kufunga mabao mawili, lakini alipoteza nafasi nyingi kadha wa kadha. Lakini pia Meddie Kagere alifanya attempts nyingi ambazo goalkeeper aliweza kuokoa, japo alikuja kufunga baadaye. Lakini at the end of the day klabu ya soka ya Simba imeonekana kuflow zaidi wakati ambapo ina mpira na ina Inatengeneza nafasi nyingi za kuweza kufunga. Haya ndo mabadiliko machache ambayo Sven Vanderbroeck amekuja kuongeza katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Wakati ambapo anaondoka Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe, watu wengi walikuwa hawaoni kwa nini anaondoka Uchebe kutokana na timu kuendelea kufanya vizuri, lakini ilikuwa ina lack vitu vichache vichache ambavyo Sven Vanderbroeck amekuja kuviongeza ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kama tunavyofahamu, kwa mfano sukari ukiweka kwenye chai bila kukoroga haiwi tamu. Kwa hiyo Sven Vanderbroeck amekuja kukoroga tu na kuongeza vitu vichache kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba ili kiweze kuwa kitamu na kuweza kuleta mafanikio ambayo uongozi pamoja na wanachama, wapenzi na mashabiki wanataka. Ilikuwa si rahisi wana Simba kuelewa kikosi hichi ambacho kinashughulikiwa na Sven Vanderbroeck ndo kingeweza kutoa sare na Tanzania Prisons kwenye uwanja huu wa Uhuru, ama kingeweza kupoteza mchezo dhidi ya Mwadui kule mkoani Shinyanga. Kwa hiyo ni changamoto ambazo Sven Vanderbroeck anaonekana kuzifanyia kazi to the fullest na kuhakikisha kwamba anaweza kupata matokeo. Kwa hiyo at the end of the day tunasubiria mchezo mwingine ambao utafanyika tarehe 28, mchezo dhidi ya KMC kwenye uwanja huu uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Alafu tena tuone mabadiliko gani ambayo Sven Vanderbroeck ataweza kufanya na ni kitu gani ambacho ataweza kukipata kwenye mchezo huo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambao ni mchezo muhimu kabisa kabla ya kumaliza mwaka, na mchezo dhidi ya Ndanda kutokea pale mkoani Mtwara, wakija kutembelea hapa mkoani Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huo. Kwa hiyo tunasubiria kwa hamu kabisa matokeo hayo ama jinsi ambavyo Simba itakuja kwenye mchezo huo muhimu dhidi ya KMC, lakini pia tuendelee kuona ni jinsi gani ambavyo Sven Vanderbroeck anaweza kukijenga kikosi hichi cha mabingwa watetezi wa klabu ya soka ya Simba. Kama tunavyofahamu, wachezaji hao ambao wamerejea kwenye kikosi wakitokea timu ya taifa watampa chachu Sven Vanderbroeck kuhakikisha kwamba anatengeneza ile combination sasa ya kikosi ambacho kitakuwa ni kikosi cha mauaji, ile first 11 ya Sven Vanderbroeck tunaamini sasa ndio itaweza kupatikana na kuelekea michezo inayokuja, hasa ule mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Sven Vanderbroeck tayari atakuwa na silaha ambayo itaweza kuangamiza adui zake watakaojitokeza mbele yake, au sio? Huyu ndo Sven Vanderbroeck na mabadiliko aliyofanya.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.